Halaiki ya watu wanaendelea kumiminika katika kambi ya Dadaab, wengi wakiwa wametaabika kutokana na safari ya kutoka Somalia hadi kwenye kambi hii, safari inayochukua siku nyingi, watoto wa chini miaka 5 kukosa tonge la chakula na kuwagandamia mama zao. Hii imeilazimu serikali kuongeza msaada wa vyakula katika mkoa wa Kaskazini Mashariki.
Iko watu wingi abana iko shamba inaendanga kukata kuni, watoto yao anatoa kuni kwa school fee. Tafadhali sisi nataka uongeze hii chakula.
Kufikia sasa serikali imepeana chakula cha msaada kwa watu 500,000 katika mkoa wa Kaskazini Mashariki mwa nchi, na shirika la kimataifa la usambazaji chakula WFP likilisha watu 340,000. Hata hivyo, hii haitoshi hasa kwa wakongwe, watoto na wagonjwa ambao ndio walioathirika pakubwa na baa la njaa. Hapo awali pamekuwa na madai ya ulaghai na ubaguzi wa maeneo kama vile Isiolo.
We have a strong feeling the areas we are representing, that is the upper eastern or upper region of Eastern Province, is getting little attention, in particular Isiolo and Marsabit County.
The situation is still very dire, very serious. Aid has started reaching, both from the government for general food, but in particular for the target group we're looking at, school children and vulnerable and malnourished children, elderly men and women that are malnourished. We're looking at lactating and pregnant mothers. We're looking at people with chronic illnesses.
Huku hayo yakijiri katika maeneo ya Kitui na Makueni, hasa miji midogo ya Kanziku na Kasala, wakazi wametayarisha mashamba yao wakiwa na imani hata baada ya kutonyesha kwa muda wa miaka 4. Konde za mabuyu zimeliwa miongoni mwa watoto na watu wazima kwa kutopata chakula. Hata kwa wale waliotarajiwa kukata tamaa, hii haijawa sababu ya kuzidi kutafuta chakula ili kulikwepa baa la njaa. Saida Swaleh, KTN Leo.